Umeona
Nini?
mambo mazuri kwa mnyama.
Nimeona.
Uteuzi wa kocha Hemed Suleiman Morocco kuwa caretaker, yani kocha wa muda kwa klabu ya soka ya Simba. Kwanza umefurahishwa kiasi gani na Simba kuona ubora wa kocha Hemed Suleiman Morocco kwa kile ambacho amekifanya na timu ya taifa ya Tanzania na kuona anastahili kabisa kuiongoza Simba kwenye michuano ya kimataifa kwa muda ambao,
Kwa nini mimi nifurahishwe?
kwa sababu ni kocha mzawa?
Sasa yeye kwa kocha mzaa mimi hakupaswi mimi, yani sio lazima mimi kunifurahishe au kuninunishe. So mimi Simba hata kama ingeenda kumchukua
Masimo Maxime.
hata kama ingeenda kumchukua kocha Jacob Manase. Mi wala ingekuwa sio issue yangu ya msingi.
Sawa, vipi tathmini yako fupi tu kwa Simba Sports Club ndani na kocha Hemed Suleiman Morocco?
Nafikiri Simba hawajafanya uamuzi, hawajafanya chaguo sahihi kwa Hemed Morocco. Hemed Morocco ni kocha ambaye anajicheza defensive sana na hiyo sio falsafa ya klabu ya Simba. Lakini pia Simba ina wachezaji wengi ambao sio wachezaji ambao wanacheza sana defensive. Simba ina wachezaji wengi ambao wanacheza offensive zaidi. Na Hemed Morocco sio kocha ambaye anacheza sana offensive zaidi, ila ni kocha ambaye anacheza defensive zaidi. Manake badala ya kwenda kuiboresha klabu ya Simba, kuna uwezekano akaenda kuitoa kabisa Simba kwenye falsafa yake. Kitu ambacho kinaweza kuipelekea sasa Simba izidi kuyumba tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunaitazama kwenye siku chache zilizopita. Ogopa sana. Timu inacheza falsafa fulani, halafu unaajiri kocha ambaye anacheza falsafa fulani. Yaani hicho ni kitu kibaya sana. Ni rahisi kuitoa timu kwenye njia. Na hii kitu hiki Simba ni makosa ambayo anarudia kwa mara ya pili. Waliwahi kumleta kocha mmoja aitwa Didier Gomes da Rosa hapa. Alikuwa kocha ambaye alikuwa anapenda kushambulia sana kwenye transition. Akatoka Didier Gomes da Rosa, wakamleta Pablo Martinez, kocha wa direct. Alivyotoka yule wakamleta kocha mmoja yule anamuita kocha mmoja ambaye toka Simba kaenda Al Ittihad. Alivyotoka yule ndo akaja Robertinho na yeye. Wote pia walikuwa ni makocha wa direct, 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 direct.
Na ni Zoran Maki.
Zoran Maki. Kwa anacheza sana direct. Akaja Robertinho direct. Timu ikapotea kabisa. Ndo sasa hivi wanapambana kuirejesha. Wakati huo ambao wanapambana kuirejesha, wameiseti timu kwenye standard fulani ya kupossess mpira, wamesajili wachezaji wenye sifa za kucheza kwenye falsafa klabu ya Simba. Wanatoka tena kutafuta mwalimu ambaye anacheza tena direct football, wanamleta kwenye timu ambayo inapossess mpira. Yani wanafanya wana tuseme wekaji, yani wanafanya vitu ambavyo nadhani hawajafanya research ya kutosha. It is better wangemleta kocha kama Juma Mgunda.